Kwenye masuala ya kisiasa, mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua ameendeleza kampeni zake Mlima Kenya, huku akiwataka vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuzua rabsha katika mikutano ya kisiasa. Karua aliyezuru maeneo ya Tharaka Nithi alipigia upatu muungano wa Azimio akiratibu mipango ambayo Odinga alikuwa nayo kwa wenyeji. Chemutai Goin sasa anaarifu.
Kwa siku tatu mtawalia, wanasiasa wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na mgombea mwenza wao Martha Karua walikita kambi eneo la Mlima Kenya wakiendesha kampeni katika kaunti za Tharaka Nithi na Embu.
Tunakuja kwa heshima, kwa kunyenyekea, kuomba kura zenu katika kikapu ya Azimio la Umoja.
Pahali mama yuko, maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa, tutapata maji, na mmesikia hata maneno ya hospitali tumeangaliwa.
Lengo kuu la misururu ya mikutano iliyokuwa imeandaliwa ikiwa ni kupunguza umaarufu wa wapinzani wao katika eneo hili.
Mnajua miaka 10 sijawahi kuwa kwa serikali. Unasikia sauti yangu nikikutetea, ni kweli au si kweli? Kwa hivyo unajua hii tikiti ya Raila Karua ni ya wazalendo, wamekutetea miaka nenda miaka rudi. Ujiulize ni nani anaweza aminika.
Hata hivyo, baadhi yao walikumbana na vijana walioshabikia wapinzani wao, Karua akiwakanya vijana dhidi ya kutumika visivyo.
Kelele kelele ya utoto kwa mkutano ya wenyewe, uelewe hao ni watu hawana mwelekeo.
Kijana yenu amechukuliwa, MP anamtaka akuwe running mate, huyo mnataya majina hapa, anamtupa nje, anatupa yeye chini ya basi, alafu watu wanasema yeye hapa. Tumekataa hiyo.
Nalo suala la seneta wa eneo hili Profesa Kithure Kindiki la kunyimwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa William Ruto pia likazungumziwa.
Kwa vile tumeona mtoto wenu ametendwa na hao wajamaa, hao watapeli, watu wa Nyeri wamesema niwaambieni pole.
Sisi tumekataa uamuzi huo, nataka tuonyeshe kwa ishara ya mikono, sisi wote tumekataa huo uamuzi na tunataka kijana yetu, tunatambua kijana yetu.
Eneo la Mlima Kenya likiwa limeratibiwa kati ya maeneo ambayo huenda yakasawazisha matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya waliendelea kukita kambi, huku kauli mbiu lao kwa wenyeji ni kuwa chaguo lao debeni huenda likaamua ikiwa watakuwa kwenye upinzani au serikalini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Embu.